Nje ya uwanja wa Amani hapa na tumekutana na Mchome Mapovu. Mchome, umepanda boti ya saa ngapi?
Naam. La saa 10. Yaani baba, nimekuja hima hima. Kasema hii burudani bwana sio ya kuangalia kwenye TV. Hii burudani ni ya kuishuhudia live. So unaona hapa kuna watu hawajavaa jezi, wengine hapa ni ubaya ubwela. Tupo wengi.
Hawajavaa?
Jezi, tuko wengi.
Lakini
Ubaya ubwela. Yaani hii mechi Tanzania nzima inaangaliwa. Tanzania naweza kusema ni Afrika yote wanaangalia hii mechi kwa sababu ni aina ya mechi ambayo inaenda kuamua bingwa wa ligi ni nani. Yaani atakayeongoza leo nani ligi ndo bingwa msimu ujao.
Okay, leo zinakutana timu mbili na kama ulivyosema anayeshinda leo anaweza akawa bingwa. Japokuwa mechi bado ndio kwanza ligi mbichi. Unavyowafahamu au ulivyowaona Singida Black Stars, unahisi wanaweza wakawadindia Yanga leo?
Kuwavimbia inawezekana. Kwa sababu gani? Singida Black Stars ni miongoni mwa timu bora kuwahi kutokea nchini kwetu kwa sababu wamefanya uwekezaji mkubwa kuanzia kocha, benchi la ufundi kwa ujumla na wachezaji. Singida Black Stars ni aina ya timu ambayo kwa mimi naamini ana uwezo wa kumchallenge bingwa. Ana uwezo wa kumchallenge Young Africans. Ana uwezo wa kuvimba naye na akapata matokeo kwa sababu ana safu ya ushambuliaji bora, ana viungo bora, ana mabeki bora. Nikasema hii mechi sio ya kuitazama kwenye TV kwa sababu kuna raha fulani wananchi wakipigwa waga wanaipata. Yaani unajua ukikaa na mashabiki wa Yanga wamefungwa, waga wanatia huruma vibaya mno. Kwa ile raha Azam huwezi kuiona. Kwa ile raha unaipata uwanjani. Nikasema leo hata ingekuwa kuna boti ya saa 3 mimi ningekuja. Nione hata kipindi cha pili.
Unahisi leo bato itakuwa wapi?
Bato itakuwa ni viungo kwa sababu Singida wana viungo wazuri na Young Africans wana viungo wazuri. Bato ingine itakuwa ni kwenye mbinu za walimu. Unajua Patrick Aussems ni aina ya kocha ambaye anaijua ligi ya Tanzania. Anaijua Yanga kwa sababu ashakutana nayo. Kipindi yuko Simba amepambana nayo. Anaijua ligi ya Tanzania, mazingira, kila kitu. Kwa hiyo ni aina ya kocha ambaye kwanza ni kocha bora. Hata kipindi anaondoka Simba alikuwa ni kocha mzuri. Ameondoka, sio wenyewe wana Simba tubaki tunaumia. Lakini unaona uongozi wa Singida wamemchukua. Kwa hiyo I believe mbinu za kocha leo ndo zitaamua mchezo. Patrick Aussems hajapoteza mchezo, ana sare moja. Young Africans hajapoteza mchezo wala hana sare. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaenda kuamua nani atatoa mwangaza wa ubingwa msimu huu. Kwa hiyo ni mechi dume kweli kweli.
Okay, Yanga wana Prince Dube, wana Jean Baleke, tumeona Baleke goli lake la kwanza amefunga kule Arusha na Coastal Union. Lakini kuna maneno mengi ambayo yanaendelea, watu wanasema kwamba Prince wa Azam kama alikuwa ndio huyu ambaye sasa hivi anachezea Young Africans, wamemshusha ule ufalme. Wewe unaungana nao? Kuna shabiki pia nimemsikia amesema kwamba Prince hawezi kufunga msimu mzima, kama atafunga basi akatwe mkono. Ametoa ahadi kama zile uko unazitoa afu zina
Prince Dube ni aina ya forward ambaye ni swala la muda tu kufunga. Unajua amekuja kwenye timu kubwa, Prince Dube ametoka kwenye timu ndogo. Katoka kwenye timu ambayo haina pressure ya mashabiki, amekuja Azam, amekuja Yanga, ametoka Azam haina pressure. Unajua Azam ikisare, ikifungwa haina pressure. Ametoka Azam amekuja Yanga. Kutoka kwenye timu ndogo kuja kucheza kwenye timu kubwa inahitaji muda. Ukiangalia before kuja Yanga alikuwa nje nusu msimu. Hana timu, anafanya mazoezi madogo madogo, alikuwa hana mechi fitness, amekuja kwenye timu yenye pressure, akizoea mazingira atarudi kwenye form. Na pia ina depend na mwalimu anamtumia katika mfumo gani. Anaweza kaambia wewe usifunge, kaa na mabeki wawili. Atafunga Azizi, atafunga Max, yeye kosa lake liko wapi wa Tanzania? Yeye asipofunga kikubwa Yanga anapata alama 3. Timu yake ikivaa medali na yeye anavaa. Akinyanyua kombe Azizi na yeye ananyanyua. Kwa fresh, mimi sidhani kwamba kipaumbele cha Yanga ni Prince Dube kufunga. Kipaumbele cha timu yoyote sio mchezaji kufunga, ni timu kuondoka na alama 3. Ufunge usifunge, timu imeondoka na alama 3. Na kwenye hizo alama 3 basi wewe na mchango, hata kama sio wa goli wa kuanzisha mashambulizi. Ukiangalia Prince Dube ana mchango huo, sasa mnataka nini? So lazima Yanga atoe top scorer, akichukua kombe si inatosha kwani?
Ali anatamba anasema kwamba Singida wamewaleta nyumbani ambapo Yanga ndio ilipozaliwa huku, na wakiwa katika uwanja wa Amaan kwa hivi karibuni wana takwimu nzuri sana, wanapata sana matokeo.
Leo unahisi kuna sare kwenye mchezo leo au mtu anakufa?
Singida ni timu bora, timu nzuri, lakini timu mpya. Ukiangalia wachezaji wao wengi ni wapya, kocha ni mpya, wanakuja kukutana na timu iliyoungana. Unajua Yanga anaweza asiwe bora kwenye timu zingine, lakini anapokuja mechi ya ushindani Yanga yuko vizuri sana. Anaweza akampiga, unatoa utoi, unatoa utoi. Singida kitakachomuokoa leo kama ataingia kumheshimu. Ukicheza na Yanga ukamheshimu, unaweza ukafungwa goli moja ukapata sare. Lakini ukienda kushindana kwamba piga nikupige, Yanga ana wachezaji ambao wana spidi, wana quality bora, wana uwezo wenyewe binafsi wa kuamua matokeo. Anaweza akakosa kufunga Prince Dube, mwalimu akaanza na Clatous Chota Chama, mchezaji bora wa miaka yote Tanzania, akaamua mechi. Kwa hiyo Singida Black Stars kama watamheshimu Yanga, basi itawasaidia kupunguza magoli ya kufungwa au kupata sare kwa ujumla.
Mwalimu Patrick Aussems jana amesikika amesema kwamba mechi hii ni sawa sawa na Ken Gold na timu nyingine za Tanzania. Yaani wamejiandaa yani kidogo na wamejiandaa kama timu nyingine. Yaani amesema kwamba haiogopi Yanga.
Ile ni kuwatoa pressure wachezaji. Lakini ukiangalia hata sura kipindi anaongea yale, akawa anaogopa hadi kamera kuiangalia, anaangalia pembeni, unakuja unagundua kocha ana pressure. Hakuna timu Afrika acha Tanzania ambaye anaweza kukutana na Yanga akasema anaenda kucheza sawa na Ken Gold, ni uongo. Yaani hata reality, hata mtoto mdogo ukimchukulia Ken Gold na Yanga ukamwambia eti performance ni sawa, anakataa. Yule mwalimu ameongea kama kocha na amejihami na amewatia hasira wananchi. Nadhani wataenda kumuonesha tofauti wa Yanga na Ken Gold iko wapi. Dakika 90 Amaan Complex itaamua mkubwa ni nani, mdogo ni nani. Lakini I believe kwa experience yangu na ninavyoiona Yanga inavyocheza, Singida leo kazi anayo. Na maneno yale kazi anayo, kwa sababu wale watu wana mtu, unajua Ally Kamwe, tatizo Ally Kamwe ana fitina sana. Unaweza ukashangaa ile clip ashamuonesha Baleke, ashamuonesha Prince Dube, Aziz Ki, akawaita Tanzania akamwambia mnaona kocha anachokisema, msituaibishe. Sasa kishafikia hatua usituaibishe, wanakuja kuuana hapo uwanjani.
Nimeona post ya Chama amesema kwa kina, yani nyumbani kwa kina Mudathir kuna kazi.
Yaani leo kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi wa Yanga wapo Wazanzibari pia, kwa wako nyumbani wana feel kuwa home, hawatokubali kudhalilika. Wana beki bora Ibrahim Bacca, kuna Mudathir Yahya Abbas pale kati, kuna Bakari Nondo Nesi wa huku. Kwa wataonesha Tanga, lakini okay.
Bakari Tanga. Ndio kule kule maji.
Ndio kule kule maji yale yale. Kwa itakuwa ni mechi dume kweli kweli. Mimi I believe Singida na kikosi kizuri na Yanga wana kikosi kizuri. Hata kwenye top 10 ya vilabu ambavyo vimefanya vizuri Afrika kwa wiki ile, Yanga na Singida walikuwemo. Kama ingekuwa ni Tanzania, basi Yanga wa kwanza, Singida wa pili. Kwa hiyo ni timu ambazo zina renki sawa katika performance, mmoja ni mkubwa, mwingine ni mdogo. Kwa hiyo wa kwanza na wa pili watakutana hapa, tutaona burudani. Leo ni burudani kwa kweli.
Basi tutatafutana dakika 90 mwanangu.
Asante sana ndugu yangu.